Na najiuliza toka umemtoa kikoa mkeo tumekula nyama mpaka leo, huu mwaka wangapi hujaoa? Na unakaa tu na binti yako. So bure. Wewe binti yako ndo mkeo na ndo unapomalizia shida zako.
Mimi?
Ndio wewe. Mwanao ndo mke wako.
Mzee Jesa. Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo, kwema?
Na vipi hali?
Safi tu. Mzee, kila siku nikikwambia hutaki kuniamini. Sasa naomba leo twende mguu kwa mguu nikakuonyeshe nyota ya jaa. Twende mzee. Twende. Twende ukashuhudie kwa macho yako. Twende. Nifuate. Acha watakuni, twende. Mwanesi uamini, twende.
Umeridhika? Umeridhika?
Nimezika nini?
Umeridhika nini? Uone ulichokifanya?
Nimefanya hivi kwa sababu nakupenda. Nakupenda Bahati. Siko tayari kuona mpenzi wangu Bahati unaondoka hivi hivi kirahisi rahisi. Anakuja mshamba tu. Anakuja kuchukua kirahisi rahisi. Au kwa sababu ametokea mjini.
Yaani unanikera wewe. Laiti ni mimi ndio ngopa nimekabidhiwa kisu cha kutoa roho, basi wewe ningekutoa mbwa wewe.
Bahati, mimi nakupenda. Nakupenda Bahati. Na siko tayari kukupoteza. Na nitafanya kila njia ili mradi uingie katika himaya yangu. Bahati, nakupenda. Nakupenda Bahati. Ha.
Wewe ndani ya masaa 24 sikutaki kukuona hapa. Tayari ushasababisha matatizo. Na nilikwambia ili unaolifanya hili litakuwa kubwa hapa kijijini kutokana na yule mzee hapa anaogopeka. Matokeo yake ndio yale yale umeenda kuyafanya yale yale. Sasa ondoka.
Hivi kaka, unadhani mimi nitaondokaje pasipokuwa na Bahati? Na wewe unajua mimi ninavyompenda Bahati.
Hilo sasa utajua wewe, kwa sababu tangu mwanzo mimi nilikwambia au sijakwambia?
Uliniambia.
Sasa unaniulizaje sasa hivi? Yaani ili Bahati ndo ametupelekea sisi tumefika hapa. Na wewe unaendeleza tena kumtaja Bahati. Nakwambia vipi? Wewe sasa hivi uondoke, kwa sababu mimi kwamba nakutakia wewe mema. Nenda kwa blaza mjini katulie. Alafu mimi nitajua namalizana naye vipi huyu mzee. Hivi kama angekupata kule na lile panga, ungekuwa na hali gani wewe?
Au hujaona ulifikiri anakutania? Si umeona balaa ulifanya hapa?
Na ndio maana alikunipata, ilikuwa ni bahati yangu sababu Mungu amenilinda ili niishi na Bahati. Na kaka, mbona unasikiliza maneno ya batu baki? Eh? Mimi ni ndugu yako, afu mimi napendana na Bahati kwa dhati kabisa.
Ondoka mdogo wangu, hapa sio pa kuishi. Kwa sababu kabla ya wewe hapa kijijini sisi tulikuwa tunaishi vizuri. Hakukuwa na matatizo yoyote, mji ulitulia. Yule ni mkorofi, lakini mji ulitulia. Na nilikwambia hilo unaolitafuta yule mzee tutamvuruga hapa, hatutokaa. Sasa ndo kilichotokea sasa hivi hapa. Nakwambia uondoke, unataka tena kukaa. Unakaa kwa mangapi?
Yaani kaka, kiufupi yani mimi siwezi kuondoka pasipo Bahati. Kufa mimi, kufa Bahati. Na kama mmelipanga la kwenu, basi nyinyi mtajua. Mimi kaka na siondoki.
Sasa wewe mdogo, wewe unakwenda wapi sasa? Yaani mtu useme vipi jamaa? Ah!
Vipi malaria? Ha?
Hata sielewi baba, ila nahisi ni ujauzito.
Ha?
Nahisi kama na mimba.
Mwanangu, unaniambia mimba? Kumbe ulikuwa unataka mimi kunitoa roho, unanitafutia mabaya kwa watu. Mimi nafukuza watu na mapanga kwenye misitu, ulikuwa unataka mimi jiti nichome nitoboke nife. Wewe ndio lako kumbe ilikuwa rahisi. Wewe kwa nini unakuwa unanitia aibu namna unakuja kutembea na mtu kingongogwa kinyago kama yule? Mweusi, yani halivyo mweusi kama mafuta ya bunduki. Za viguu vyake kama miogo. Hivi kama ile unakuja mimi ndani hapa. Wewe una wazimu wewe?
Hamna baba, nisamehe, bahati mbaya.
Nikusamee nini? Nikusamee ujauzito umeshaingia tayari. Na kusamee unafanyaje? Utatoa? Kitu gani unahangaika na watu wa mjini kama wale? Wale kazi yao ni ving'asi tu, hana cha kufanya, nataka kuja kukaa kuniletea matatizo mimi. Nilemie huo mzigo. Wewe mwanangu una akili kweli? Na ndio maana nilikuwa nakukataza. Kaja wewe umeangalia taarifa. Kipuku pako kabisa. Ana nini yule? Toka, toka, toka. Nani? Nyama mkubwa wewe. Mjinga wewe. Wewe unaacha ujauzito kama mimi? Nilikwambia usitembee na kingongogwa. Umekuwa kutembea na kingongogwa kama kwa sababu nini? Unaita vita mimi nyumbani kwangu hapa? Pumbavu mkubwa, sitaki kukuona hapa. Nyamsumi.
Ndio mkuu.
Hii ndio kazi ambayo nilikwambia tufanye leo.
Ndio mkuu.
Kuna kibaraka mmoja
Ndio mkuu.
amemharibia maisha huyu mtoto wangu, amempa ujauzito.
Kwa hiyo mkuu unataka kufanyaje?
Ujauzito tunautoa, unahamia kwake yule mwanamme.
Ndio mkuu.
Wewe bwana, haya maji yatamuunguza mtu kama ya kumnyonyoa kuku.
Ah, acha kabisa na hivi vikuni vyenyewe vilivyokuwa vina moshi. Acha kabisa.
Yashatosha hayo.
Atosha.
Oya.
Ndio kaka.
Bwana anataka nisahau. Bwana blaza amepiga tena simu. Anasema ndugu zake Udugu wameenda kumuulizia Udugu pale nyumbani kwa sababu kuna baadhi ya watu walimuona kipindi anaaga. Sasa nakuuliza wewe kama rafiki yake, Udugu yuko wapi? Ili jambo lishakuwa serious sasa.
Hivi kaka Kasinga, nikwambie mara ngapi? Udugu mimi sijaonana naye na wala hakuna sehemu yoyote ile kumpeleka kusema ana mchumba au mpenzi. Na wewe unajua bwana tabia za Udugu, nishawahi kukwambia Udugu sio mtu wa kukaa sehemu moja. Anaweza akatumia kigezo cha kwenda nyumbani na mabegi na kumwaga kaka anakuja huku, kumbe kaenda hata Morogoro huku. Sababu nishawahi kuzunguka naye sana kipindi anafanya biashara zake za ndizi, na kwa ujanja wa yule mimi sidhani kama amekuja huku kwetu. Si ungemuona kaka, sababu hana nyumba nyingine ya kulala zaidi ya kwetu sisi.
Au ameenda South?
Inawezekana, maana naye ni mtu wa mambo mengi, ni mtu wa mambo mengi kakaangu.
Sawa?
Ndio mkuu.
Sikiliza kidogo ninuize. Kwa nguvu za majabali ya kichawi, kwa nguvu za uchawi, kwa nguvu za giza, ujauzito huu uhamie kwa ugoko, uhamie kwa ugoko. Sawa?
Ndio mkuu.
Sikiliza kidogo ninuize. Kwa nguvu za majabali ya kichawi, kwa nguvu za uchawi, kwa nguvu za giza, ujauzito huu uhamie kwa ugoko, uhamie kwa ugoko.
Vipi?
Naona kuna kitu kama kimepita kimeniingia kaka, afu Kinatembelea huku.
Wewe bwana, sio bange zako hizo.
Hamna kaka.
Ugoko. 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 Ugoko.
Kaka.
Vipi? Vipi? Da. Ebu inuka.
Kaka.